Elimu yake. Allah amenijalia nimeingia gerezani, sikuwa nimehifadhi kiwango cha Qur'ani kikubwa. Leo hii namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimetoka gerezani nikiwa nimehifadhi Qur'ani nzima. Nasema haya kupitia aya ya Mwenyezi Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Nashukuru, alhamdulillah, nimepata neema nyingi sana. Kweli tumepata machungu mengi sana, lakini tumepata neema nyingi sana. Sijapatapo katika umri wangu mimi na wenzangu wengine kuombewa dua na Waislamu dunia nzima, dua zilizokuwa mtawalio kwa muda wa miaka 7 na kwenda 8 na miaka 2 takriban iliyopita nyuma, sijapatapo mimi kupata hayo. Nani kati yenu nyinyi kishawahi kupata hayo? Na wanaokuombea we huwalipi shilingi wala huwalipi chochote wala huwajui. Wako majumbani wazee, watu wazima, watoto, mayatima, nani. Ya Rabbi watoe wale wazee, Ya Rabbi wape kila la kheri, wahifadhi, waenzi. Allah inshallah jalie dua zao makbuli. Na dua zozote ambazo zinazoombwa ambayo mwenyewe muhusika hayupo zinakuwa dua zilizokuwa makbuli. Sasa kwa nini mie neema zote hizi basi mie nibakie niseme kuwa Bwana ya Rabbi muadhibu fulani, muadhibu sheni, muadhibu fulani, muadhibu fulani kwa neema kama hizi zote nilizopata? Ya Rabbi wasame waruzuku tauba, ya Rabbi wasame waruzuku tauba, waoneshe njia ya tauba ya Rabbi. Allah amewasame na kuwaonesha njia ya tauba wale waliokuwa si Waislamu, itakuwa Waislamu wenzetu. Allah waruzuku tauba, awaoneshe njia ya kheri. Siku zote tunasoma visa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema mtu ameua 99 nafsan, ameua watu wangapi? 99. Sheni kaua watu 99, shekhe, hata umchukie kiasi hicho, hata umlani kiasi hicho. Haya, kama wewe hujamlani, yani umemlani mara 1000, yani unapata nini kwa Mwenyezi Mungu? Mimi hajaniulia yoyote katika mtu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kauliwa ami yake Hamza ibn Abdul Muttalib. Kweli si kweli? Kamsamehe yule Wahshi, hakumsamehe. Sisi kigezo chetu nani? Tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuige Mtume. Neema nyingi sana tumepata, kweli tumepata machungu mengi, lakini neema nyingi sana. Hakuna anaweza akalipa machungu yetu, hakuna. Zipite busara tu za kusaidiana Waislamu, hakuna jingine. Lakini hakuna anayeweza kulipa machungu yetu. Mwanangu mdogo kama huyu ambaye nimeondoka akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi kama miwili mitatu, namuona leo akiwa na umri huu, nimepoteza mangapi ambayo ningeliona raha kuyapata kutoka kwake. Sijui kama zitakuwepo nikiwa nacheza naye mdogo kabisa, natoka naye kwenye gari, yeye hajui, namlisha dawa, anaumwa, akinifuata nataka kutoka wakati mwingine na mimi naelekea pale penye dawa, nikielekea penye dawa najua baba sasa ananilisha dawa, anarudi ndani. Akiona ufunguo ananikimbilia, lakini yote hawezi kukumbuka. Uko darasa la ngapi? Leo yuko darasa la pili, kaa kitako. Hivyo kweli yuko mtu anaweza akalipa mambo haya? Hakuna, hakuna. Dada yake wanne kutoka hapa alipo yeye Ananikumbatia kwa furaha, analia, utasema amefiwa. Analia mwisho wa kulia. Kaendelea kulia toka mchana, ananiamkia, ananikumbatia, ameendelea kulia mpaka usiku analia. Nikitoka na yote haya ni fadhila zenu nyie Waislamu. Mmefanya nyie, sio mie. Nyie ndio mliokuwa mkiwalea hao watoto. Nyinyi ndio mliokuwa mkiwasaidia, mkiwaliwaza. Na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi Waislamu sote tushukuru sana. Tushukuru sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura ya 14, Surati Ibrahim aya 7, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza wazi kabisa, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitazidisha, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Kwa hiyo shukrani ndiyo kitu kikubwa, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kimaneno, kivitendo. Tuepukane na maasi, tuwe watu wema, watu wa kheri. Na hawa viongozi wetu waliofanya jitihada na busara wakapewa taufiki ya kufanya neema kama hii kubwa, tuwaombee dua sana. Wanaitengeneza nchi, wamo kwenye kazi nzito sana. Kwa hiyo tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awaenzi, awaongoze katika uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tuwaenzi, tuombee dua. Imam Ahmad bin Hanbal, kama sikosei, katika historia alifika pahali akasema, law kanat li da'watun mustajaba laj'altuha lisultan, ingelikuwa mimi nimeambiwa omba dua mmoja tu na ukiomba tunakupa, omba chochote unachoomba, mimi na wewe tungeomba nini? Kuomba ya Rabbi nitie peponi, pengine ndio kubwa hilo, si ndio? Yeye anasema laj'altuha lisultan, dua hii ngelimuombea huyu kiongozi awe mwadilifu, umma wote uneemeke. Na huyo ni mwanachuoni mkubwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo na sisi tuombe sana, tuombe sana, tuombee dua Mwenyezi Mungu awazidishe uadilifu. Wameonesha nia njema kabisa kutoka moyoni kwa dhati, ikapita kinywani na ikaingia kwenye vitendo. Dogo hilo imetoka moyoni, anatamka mtu kinywani mwake, alafu anatia kwenye vitendo. Taufiki ya Mwenyezi Mungu, neema kubwa. Sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, wao wamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tusameheane, tuzidi kuenzi kila lilokuwa jema na kila lilokuwa la kheri kwetu sisi. Fahamiana Waislamu eh? Inshallah mimi nisiwachoshe, lengo ni kutoa shukrani tu, si jengine lolote. Amesema shekhe hapa kwenye khutba, man la yashkuri nnasa la yashkuri llah, asiyewashukuru watu atamshukuru Mwenyezi Mungu? Atamsahau, hawezi kumshukuru. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo inshallah kwa haya machache, najua watu wana mengi wanataka kufanya ya kheri. Sikusema yani kuzuia kuwa watu wasichangie kwa jambo lolote la kheri wanalokusudia watu wa msikiti, mie wao waendelee na shughuli yao, ila ufanyike utaratibu, kwa sababu ukiruhusu hapa watu waingie, wale wote wakija huku itakuwa vurugu tu. Tumefahamiana eh? Mimi niko tayari kusalimiana na watu wote mpaka mmalize, lakini inshallah twende kwa utaratibu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ikiwa watu wanataka kuchangia, chukua busati liweke pale pale pazuri, watu wasije, kila kitu kitafanyika kwa utaratibu, sawa eh? Mimi ndo nitakayeanza kusalimia inshallah. Nitasalimia safu ya kwanza, nitasalimia na safu ya pili, na kila nitakayemsalimia. Kwa hiyo inshallah akimaliza kumsalimia afunguliwe njia ili tupungue humu ndani kwanza, kwa sababu tukianza kupungua hivi ndio ule utaratibu utafanya nini, utakuwa naingia. Na wale wote ambao watakaokuwa Wanasalimia kwa hapa mbele, wanatokea mlango huu wa mbele. Lakini tunaomba sana waliokoko mlango huu wa mbele wasiingie kupitia huu mlango wa mbele, kwa sababu ni maalum kwa ajili ya kunini, ya kutokea. Sawa? Atakayemaliza kusalimia hapa akitaka kuchangia atachangia hapa chochote, watu wa msikiti watajua kuendeleza yao. Inshallah. Tumefahamiana? Huyu ni mwenzangu bwana. Najua wengi wanamjua, yeye alikuwa maarufu katika chama hicho cha mwanzo hapo kwenye kafu, alikuwa akimlinda mali. Na Mwenyezi Mungu kampa mtihani huu mkubwa, na Mwenyezi Mungu atamlipa kheri. Huyu bwana alifika pahali katika kuumwa kwake, huu uti wa mgongo anaumwa mpaka leo, lakini alhamdulillah akapata afueni fulani. Lakini alifika pahali kila kitu afanyiwe, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kajalia wakapatikana miongoni mwa waliozuiliwa ndani, alikuwemo mtu ambaye ni mtabibu wa kuchua na dawa hizi za kisuna nasema au za kijamii, na Mwenyezi Mungu akajalia amepona, anaweza kusimama na kutembea na hata kufanya mazoezi madogo madogo. Rashid Ali Nyange, ila ndugu yake mpaka leo.